يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qayyumus samawati wal ardin. Mudabbiril khalaiqi ajma'in. Wassalatu wassalam ala khatamin nabiyyin wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. ما زلنا نواصل مع دروس رمضان، آخذين شيئا فشيئا من الآية 24 في سورة الأنفال، وهي قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. واليوم إن شاء الله نأخذ قوله تعالى: واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bado tunaendelea na darsa za mwezi wa Ramadhan, tukiwa katika al-ashr al-awakhir min hadha ash-shahr al-mubarak, tukiwa katika kumi la mwisho la huu mwezi mtukufu. Leo hii tutakuwa katika sehemu nyingine kwenye aya yenyewe ambayo bado tunaendelea nayo katika wajibu wa kumuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala: wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, tambueni ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzunguka mwanadamu pamoja na moyo wake. Lugha ya Kiarabu Ni lugha ambayo imeteremka nayo Qur'an, na kitendo cha yahulu ni kitendo ambacho ni mudhari' ambacho kinazalisha jina la neno hail, na alhail inamaanisha kizuizi. Kizuizi kinaweza kuwa na maana ya kwamba kinazuia uhusiano baina ya vile ambavyo vimetajwa, na pia kinaweza kuwa kinatengeneza uhusiano baina ya vile ambavyo vimetajwa. Hail ni kizuizi. Allah subhanahu wa ta'ala amesema yeye ndiye ambaye anaweka uhusiano na kitenganishi baina ya mwanadamu na moyo wake, ikiwa inamaanisha kwamba moyo ambao tuko nao, ambao uko ndani ya vifua vyetu, hakuna yeyote ambaye anajua mioyo yetu inawaza nini, mioyo yetu inafikiria nini, mioyo yetu inakusudia nini katika matendo tunayotenda, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya'lamu ma fi sudur, Allah ndiye ambaye anajua yale ambayo yako ndani ya vifua vyetu. Na ndiyo maana siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutueleza yale ambayo yalikuwa ndani ya mioyo yetu, na sisi tutakuwa tunakanusha. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunahisi ya kwamba hakuna ambaye alikuwa anajua. Ya'lamu ma tukinnu sudurukum wa ma tu'linun, Allah ndiye ambaye anajua yale ambayo yamefichwa ndani ya vifua vyetu na yale ambayo tunayatangaza. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo yawezekana dhahir tunayatenda yakawa yanatofautiana pamoja na nia zetu. Al-a'mal, matendo ambayo tunayatenda, la tastalzim muwafaqatu niyat, hayalazimiani kwamba yanafaa kuendana pamoja na nia ambazo tuko nazo. Ndiyo maana matendo ambayo tunayatenda yakawa yanalipwa kutokana na nia, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo ni sahih, hadithi ya Abu Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, nasema innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanahesabiwa kutokana na nia ambazo tuko nazo. Wa innama likulli mri'in ma nawa, hakika kila mtu atalipwa kwa kile ambacho amekinuia. Hadithi ambayo ni sahih na sote walillahi alhamdu, hadithi hii kwetu ni mashuhuri na tunaijua, na iko na lafdhi nyingine ya riwaya ambayo ni ya Aisha radhiallahu anha. Kwa kila mmoja anatambua nia yake inamwambia nini, moyo wake unamwambia nini, na kwa sababu hiyo tusiwe tunajidanganya ya kwamba sisi tunayajua ambayo yako ndani ya mioyo na wanadamu wenzetu hawayajui, ikawa tumeona tumetosheka hapo. La, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yaliyoko ndani ya mioyo yetu kabla hata hatujayanuia. Siku ya Kiyama ikaitwa ni yauma tubla sarair, yauma tubla as-sarair, siku ambayo siri zitabainishwa, siku ambayo siri zitawekwa wazi. Yauma tubla as-sarair, siku ambayo siri zitadhihirishwa. Sasa wewe unayajua yale ambayo yako ndani ya moyo wako, ni mangapi ambayo unayatenda kidhahir ambayo hayako na muwafaka pamoja na yale ambayo yako ndani ya moyo wako. Darasa ambalo limepita wakati tunazungumza na idha da'akum lima yuhyikum, tukazungumzia alhayatu tayyiba, tukazungumzia alamalu salih. Tulipozungumzia alamalu salih, tukaunganisha matendo ambayo ni mema pamoja na sharti mbili, na si sisi bali ni kutoka kwa salaful umma washazitaja, ambayo ni al-ikhlas wal mutabaa. Wakati tunazungumzia hizo nukta mbili, tukaona kwamba Kumbe haya matendo ambayo tunayatenda yako na dhahir na batin, na hayo maneno hatukuyataja juzi. Matendo ambayo tunayatenda yako na dhahir, yako na uwazi na batin, na yako na undani. Sasa baina al-ikhlas wal mutabaa, kila mmoja wetu anaweza akafahamu ya kwamba mutabaa unahusu na dhahiri wa matendo au na undani wa matendo. Ikhlas inahusu na udhahiri wa matendo au undani wa matendo. Ikhlas ni jambo ambalo kila mmoja wetu hapa anajua ikhlas yake ilikuwa na sura gani, matendo ambayo ameyatenda, Allah amehusika vipi katika matendo hayo, kila mmoja anajijua. Lakini mutabaa ni jambo ambalo kulluna yuhasibu ahaduna alayhi, kila mmoja wetu anaweza akamhesabu mwenzake. Qad uhasibuka ala amalik, ninaweza nikakuhesabu kwa matendo yako, lifuqdani almutabaa, kwa sababu ya kukosekana nini? Kwa sababu ya kukosekana mutabaa. Lianna hadha amrun dhahir, ni jambo ambalo liko wazi. Unaweza ukatenda matendo na nikadiriki kwamba wewe matendo yako yamekosekana mutabaa, lakini ni vigumu mimi niweze kutenda matendo na hayo matendo ambayo nimeyatenda ukaweza kunihesabia kwamba haya matendo ambayo nimeyatenda yamekosa nini? Yamekosa. Ya miaka kadhaa, 3-4 iliyopita, wakati kuna mmoja miongoni mwa maduati kidogo tulikuwaruzana katika kuzungumzia hii nukta, baada ya kumradi mwenzake na kumzungumzia kwamba yeye hana ikhlas na hana mutabaa, Akampokonya mwenzake ikhlas kwamba huyu ni dai hana ikhlasi hana nini. Lakini katika kuzungumzia nukta tukazungumzia maneno ya ahlul ilm ya kwamba ikhlas ni sirri baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamuhu malakun muqarrabun fayaktubuhu, haijui hata malakun muqarrab, malaika hajui ikhlasi yako akuandikie kwamba ya Rabbi, hakika huyu mja alikuwa ni mukhlis. La, malaika hawaandiki ikhlasi yako. Wala shaytanun fayufsiduhu, hata shaytan hajui ikhlasi yako ili aweze kuiharibu, kwa sababu shaytani hajui ikhlasi yako, ndio maana anakutarget akutoe katika nini? Katika hiyo ikhlas. Yeye anafanya mbinu za kukuvamia ili akuharibie ibada yako, akutoe katika ikhlas ili uweze kutenda matendo ambayo humkusudii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini lau kama angekuwa anajua kwamba matendo ambayo anayatenda hayana ikhlas moja kwa moja, angekuwa anakuataki kwa sababu gani? Angekuwa anakuvamia kwa sababu gani? Angeachana na wewe. Lakini kwa sababu hajui matendo yako unayatenda kwa kumkusudia nani, yeye akili yake moja kwa moja anakuwa anajua kwamba unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu anajua unamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, yuridu an yufsida alayka amalak, anataka kuharibie matendo yako. Ndugu zangu katika iman, sasa hii nukta ambayo tunaizungumzia, waalamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbihi, tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameumiliki moyo wako na ndiye ambaye amekumiliki wewe. Allah anasema ndani ya Qur'an, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, hakika sisi tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, na sisi tunajua ni kitu gani ambacho kinautia wasiwasi moyo wake. Wa nahnu aqrabu ilayhi, na sisi tuko karibu na yeye, min hablil waridi, zaidi ya mshipa wake wa fahamu. Hablul warid ni mshipa wa fahamu, mishipa ambayo inatembeza damu kuingia katika ubongo na kutoka katika moyo. Sasa vile ambavyo mshipa wako wa fahamu ambavyo unakuwa unapeleka damu haraka, ambao unapeleka mawazo yako kuingia katika kichwa, ambao unapeleka fikra zako na hisia kutoka katika kile ambacho umekiona na macho yako, kutoka kile ambacho umekisikia na masikio yako, kutoka kile ambacho umekinusa na pua zako, kutoka kile ambacho umekionja na ulimi wako, kwenda katika moyo.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na wewe zaidi ya hablul warid. Huyo ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayajua yale ambayo unayafikiria. Ndio maana hata alham, yale mambo ambayo unayawaza, kuna baadhi ya hamu ambazo zinaandikwa. Walhadithu sahih toka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuandikia sisi alhasanati wasayiati, ametuandikia mema na pia ametuandikia mabaya ambayo tunayatenda. Akasema faman hamma bihasanatin, yeyote ambaye atakuwa na nia na akawa na mawazo ya kutenda matendo ambayo ni mema, faamilaha, na akawa ameyatenda, kutiba lahu 10 hasanat, huandikiwa mema 10, nayo mema 10 yanafanywa mudhaafa ila 700 dhifin ila adhaafin kathira, yanaongezwa mema hayo kwenda mpaka mema 700 na ziada. Waman hamma wa in hamma bihasanatin, na akiwa amekuwa na hamu na akanuia kutenda mema, akawa na moyo wa kutenda mema, falam ya'malha, na hayo mema akawa hajapata nafasi ya kuyatenda, kutiba lahu hasana wahida, huandikiwa jema ambalo limekamilika, hasana kamila, jema ambalo limekamilika. Hiyo nini? Ni alham, ni mawazo ambayo yamekuingia katika moyo, mawazo ambayo yamekupitia ukawaza kuna jambo zuri ambalo unatamani kulitenda, lakini ukawa hujapata taufiki ya kulitenda, bado unaandikiwa. Wa in hamma bisayyi'a, na endapo akiwa na hamu ya kutenda jambo ambalo ni baya, na ni hali ambayo inampitia mtu, falam ya'malha, na hilo baya akawa hakulitenda, kutiba lahu hasana wahida, anaandikiwa jema hili moja. Kwa kuacha nini? Kwa kuwa na hamu ya jambo baya na akawa hakulitenda, huandikiwa jema moja. Wa in hamma bisayi'atin fa'amilaha, na akiwa na hamu ya kutenda jambo ambalo ni baya, fa'amilaha, na akalitenda, kutiba lahu sayyi'a wahida, anaandikiwa baya hili moja. Utaona kwamba fil hasanati mudha'afa, katika mambo mema kuna mudha'afa, kuna ziada ya malipo, lakini katika maovu unaandikiwa as-sayyi'a bisayyi'a, unaandikiwa ovu bisayyi'a, kwa ovu. Hii ni hamu, ni hamu, ni mambo ambayo yamekupitia ndani ya moyo na ukawa hujayatenda. Na hapa ndipo utajua ya kwamba moyo wako haumiliki wewe, moyo wako anaumiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa munasaba wa moyo, kuna jambo ambalo inafaa natanabah lah wa nantabih alayhi, tuzinduke na tuchunge vitu kama hivyo. Katika mili ambayo tuko nayo, kuna baadhi ya viungo ambavyo ni vidogo. Miongoni mwa viungo hivyo ni moyo, alqalb, moyo. Na umoyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameueleza akasema, ala wa inna fil jasadi mudghatan, ala wa inna fil jasadi mudghatan, tambueni ya kwamba fil jasadi, katika mili ambayo tuko nayo, fil jasadi, katika mwili, mudghatan, kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, wakati kipande hicho kikiwa ni chema, kikiwa ni kizima, kina afya, kikiwa ni kizima, kina mawazo na tabia ambayo ni mzuri, saluha aljasadu kulluhu, mwili wote utakuwa umesuluhika, utakuwa ni mwema, utakuwa una utulivu na amani na afya. Wa idha fasadat, na wakati kiungo hicho kikiharibika, kikiwa ni kiovu, kikiwa ni kibaya, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote unakuwa ni mbaya, mwili wote unakuwa umeharibika. Mtume akasema ala wahiya alqalb, tambueni ya kwamba huo nini? Huo ni moyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bayani ya maneno haikuwa ni ugumu kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema moja kwa moja, akaanza maneno akasema Ala wa inna fil jasadi qalban. Hakushindwa neno hilo, lilikuwa jepesi kwake. Ala wa inna fil jasadi qalban, tambueni katika mwili kuna moyo. Moja kwa moja kwa jepesi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka atupatie bayani ambayo ni ya wazi, bayani inayozungumza na kiungo katika mwili ambacho hakina mfupa, ambayo ni alqalb. Na viungo ambavyo havina mfupa katika mwili wako ndivyo hatari, ndivyo hatari. Wa minhu allisan, miongoni mwa viungo hivyo nini? Allisan. Na Waswahili washazungumza wakasema ulimi hauna nini? Hauna mfupa. Na miongoni mwa viungo hivyo ni alfarj, tupu. Na cha ajabu viungo hivyo pamoja na kukosekana kwa mifupa, lakini laha harakati. Viungo hivyo viko na nini? Viko na harakati, viko na vitendo, tena vitendo ambavyo viko na athari kubwa katika maisha yetu na athari kubwa katika dunia kwa ujumla. Ma dharra alalama ma dharra lisan, wa ma dharra alalama ma dharra alfarj, wa ma nafaa alalama ma nafaa allisan, wa ma nafaa alalama ma nafaa alfarj. Hakuna kiungo ambacho kimeleta athari ambayo ni mbovu kabisa katika ulimwengu kama ulimi, na hakuna kiungo ambacho kimeleta athari kubwa katika ulimwengu kama ulimi, tena mzuri. Na hakuna kiungo ambacho kimeleta athari ambayo ni mbovu katika ulimwengu kalfarji, kama tu. Na hakuna kiungo ambacho kimeleta athari kubwa tena mzuri kanafsuhu, kama hiyo alfarji, tupu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Allah ametuumba na akatupatia viungo hivyo na akaviweka sehemu ambazo zimejificha. Akatupatia ulimi, na ulimi Allah subhanahu wa ta'ala fawadaa lahu hudud, akauwekea mipaka. Ulimi ukawekewa fence, ukawekewa ukuta ambao ni wa meno, min alhadid. Ulimi huo ukawekewa fence nyingine ambayo ni ya nyama, ambayo ni shafatain. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain. Bado ulimi huo unaweka athari katika maisha yetu, na maneno yashazungumzwa, lisanul fata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa illa suratul lahmi waddam. Lisanul fata nisfun, ulimi wako ni nusu yako, wa nisfun fuaduhu, na nusu iliyobaki ni moyo wako. Unaona, fa indana lisan wa indana alqalb. Lisanul fata nisfun, nusu ya kijana ni ulimi, wa nisfun fuaduhu, na nusu yake ni kifua chake ambako ndani yake kuna moyo. Falam yabqa illa suratul lahmi waddami, kilichobaki tu ni sura ya nyama wa damu na damu. Na kama thamani yetu itakuwa ni katika viwiliwili na damu, basi nashtariku maa albahaim, nashtariku maa tuyur, bal nashtariku maa alasmaki, tunashirikiana na wanyama, tutashirikiana na ndege, bali tutashirikiana mpaka na samaki baharini. Laha alajsam, wako na viwiliwili, wala hadima, na pia wako na nini? Wako na damu. Fala yufarriqu bainana wa baina tilka alhayawanati watuyur walasmak, hatuja tofautiana na hao wanyama, samaki na ndege, illa alqulub, isipokuwa ni nyoyo ambazo tuko nazo, walisan, na ndimi ambazo tuko nazo. Akasema mwingine, waqila al-Imam Shafi'i akasema, yamutu alfata min atharatin min lisanihi au fi atharatin min lisanihi, kijana anakufa kutokana na kuteleza kwa ulimi wake. Ulimi wake ukiteleza, kijana anaweza kupoteza maisha yake. Walaysa yamutu rajulu min atharati rijli, lakini ni vigumu sana ukakuta mtu mzima mwanamume ambaye amekamilika aweze kufa kwa sababu ya kuteleza mguu wake. Na Waswahili hapo wakapachika maneno yao wakasema kuteleza sio kufa nini? Sio kuanguka. Taib, kuteleza sio kuanguka, yakabaki hayo maneno.
Kwa sababu hawaja kuzungumzia kuteleza kwa ulimi, wanajua ulimi athari yake, ndio maana wakakusudia mguu. Kuteleza sio kuanguka. Walaysa yamutu rajulu min atharati rijli, na mtu mzima mwenye akili zake kabisa ni mara chache kufa kwa kuteleza mguu wake. Kasema fa'atharatuhu min fihi tahwi bihi almaha, kuteleza kwake kwa kupitia ulimi wake na mdomo wake kunaweza kumpelekea katika maangamivu. Wa atharatuhu birrijli tabra ala almahli, na lakini mguu wake ukiwa ndio umeteleza atapona tu polepole, atapona. Yani mina tajriba, kutoka na tajriba, nafaa tuulizane swali lifuatalo, na umri, kila mtu ajiulize na umri ambao yuko nao. Sisi tumeona watu wengi ambao wamepata ajali, wengi sana. Kuna watu ambao tumeona wakiwa na majeraha kupitia ajali, majeraha ya masikio, majeraha ya vichwa vyao, majeraha ya macho, majeraha ya pua, majeraha ya ndimi, majeraha ya midomo, majeraha ya mikono, majeraha ya miguu, majeraha yakaingia katika vifua, majeraha yakaingia katika matumbo. Na natija ambayo tumeipata katika majeraha hayo, tumekuta watu hao wamefungwa bandage, si ni kweli? Kuna watu tumeona wamefungwa bandage za masikio, bandage za kwenye vichwa, bandage mpaka za shingo, bandage za mabega, za mikono, magoti, miguu, bandage mpaka za tumbo, si ni kweli? Lakini katika tajriba ambayo mimi niko nayo, sijabahatika kupata mtu ambaye amefungwa bandage ya ulimi. Labda nyinyi ndugu zangu mmeona eh? Yaani hata kama akiwa amelazwa hospitali atafungwa, atajaribu kufungwa mpaka mdomo utazibwa, sio? Lakini sijapata mtu ambaye amefungwa bandage ya ulimi. Ulimi umefungwa bandage, mimi sijaona. Lakini nyinyi mna haki ya kusema labda kuna mtu ambaye mmemuona amefungwa bandage ya ulimi. Sheikh, ushaimuona mtu amefungwa bandage ya ulimi? Sheikh Alawi, hujamuona? Basi nimuulize yeye, nikamuuliza Sheikh Alawi, basi hao waliobaki mimi sijamuona. Sababu nini? Ni khutura. Unaona, ni kwa sababu ya hatari ya ulimi. Na madaktari wanafahamu ya kwamba hakuna kiungo katika mwili wa binadamu ambacho kinapoa haraka kama ulimi. Yaani ulimi ni kiungo ambacho kinapoa haraka iwezekanavyo. Unapata jeraha wakati wa iftari, eh? Kumeletwa vyakula vizuri vizuri hapo, moyo ukavitamani haraka, na meno yakaenda haraka, na ulimi ukawa ndio umetoka nje, ukauma ta, ukaung'ata mwenyewe ulimi wako. Lakini ikifika kesho iftari nyingine, maumivu yahisi tena. Ulimi umefanya nini? Ulimi umepoa. Kwa nini ulimi umepoa? Ili ufanye kazi ile kazi ambayo nimewatajia darasa lililopita ile, ya kwamba mtu awe anatoa darasa, labda mtu imetokea amepata accident ya ulimi, amepata ajali ya ulimi. Mimi natoka nyumbani na kuja darasa hapa nikapata ajali ya ulimi hapo marketi hapo, lakini nikasema nitakuja darasa kama kawaida, hata kama kuzungumza siwezi, lakini nitakuja. Nakuja kufanya nini hapo eh? Lakini endapo nitateguka mguu nitakuja. Nitakuja, hata nitanyosha miguu, nitatoa darasa. Nimeumia mkono, bado nitakuja darasa kama kawaida. Nitakaa hapo hapo na mkono wangu, bado nitatoa darasa. Na nitawaambia jamani, ndugu zangu, msishangae, ni ajali tu imetokea, lakini darasa taendelea nalo. Haya, nipate ajali ya ulimi sasa, nitakuja hapo? Sitakuja. Na hata nikija sitakaa hapa, nitabaki, jamani, darasa leo aliko kwa sababu ustadhi kuna tatizo, ndio imepita. Khuturatul lisan wa thamanuhu, na hiyo ndiyo thamani ya ulimi. Thamanu lisan ndiye ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimshika Muadh ulimi akamwambia kufa alaika hadha. Katika baadhi ya riwaya kwamba Mtume alishika yeye mwenyewe ulimi wake au alishika ulimi wa Muadh, fa akhadha bilisanihi, kashika ulimi wake akamwambia kufa alaika hadha, chunga kiungo hiki, chunga kiungo hiki. Muadh akamwambia ya Rasulullah, wa inna la muakhadhuna bima natakallam bihi, hivi na sisi tutakuja kuadhibiwa kwa vile ambavyo tunafanya nini, ambavyo tunavizungumza.
Akamwambia, thaklatika ummuka ya Muadh, thaklatika ummuka ya Muadh, akukose mama yako ya Muadh. Athakla kwa lugha ya Kiarabu inamaanisha yani ni bora ungekufa ukiwa ni mtoto mdogo, usifike ukubwani ukauliza swali kama hili. Tumefahamiana? Hiyo ndio maana athaklu bilugha al-arabia, kwa sababu athaklu inamaanisha uchungu wa mwanamke anaoupata kwa kufiliwa na mtoto wake akiwa ni mchanga. Tuko pamoja? Waarabu wana msemo wao unasema, annaihatu thakla laysat kalmustajira, annaihatu thakla laysat kalmustajira, yani muombolezaji wa kukodishwa si sawa na aliyepatwa msiba. Msemo huu una maana ambayo inawezekana nyinyi mmekuja kuyaona huku. Waarabu walianza kitambo ya kwamba mtu akipatwa na msiba anakodisha watu, sawa? Kuna timu ambayo inakodishwa kwa ajili ya kuonyesha machungu ya msiba. Sasa mkisikia siku hizi mpaka kuna vyama vya kulia msibani, yaani kuna kina mama ambao wanajua kwamba hii ni timu ya kulia, mpaka kuna dera za msiba siku hizi mpaka zimepatikana. Kuna dera za msiba na kuna leso, hizo ni leso za msibani. Kwa hiyo kuna wanawake rasmi ambao wanajulikana hawa ndio wazuri wa kulia katika msiba, wanapewa dera, wanapewa leso, hao ndio wanaenda wanajikakamua. Lakini hata walie vipi, hata wajitope na kwenye vumbi, hata wachane hizo leso zao na dera, machungu walionayo bandia hayawezi kulingana na yule mama ambaye amepata msiba, hata kama atakuwa amefanya amenyamaza. Tayib. Sasa sababu ya msemo huu ulikuwaje? Ni kwamba mmoja katika wanawake wa Kiarabu zamani alipata msiba wa mwanaye, alifariki. Alipofariki mwanaye akawa amenyamaza hapo, tulia tu, amenyamaza. Alafu kuna wanawake wakawa wanalia huko, wanagaragara huko kwenye mavumbi. Mmoja katika wanawake akaja akamuuliza, awalasti musaba, kwani wewe hujapatwa na msiba? Wewe hauhisi maumivu kwa mwanao ambao umemkosa? Mbona ulii na wenzako wako wanalia huko? Tumefahamiana? Nda akamtolea msemo huu akamwambia, annaihatu thakla laysat kalmustajara, anaelia kwa kukosa mwanae, kwa machungu ya kukosa mwanae hawezi kuwa sawa na aliyekodishwa. Bas fa afhamatuha, akamweka makaa mdomoni akanyamaza. Ikawa ni msemo umebaki mpaka leo unatumika. Alhasil, khuturatul lisan, ulimi uko na athari kubwa, na kuna mpaka baadhi ya athar ambazo zinasema ya kwamba idha asbaha al-insan, asubuhi huwa kukiingia, huwa tajtamiu al-a'dhaa ala lisan, viungo huwa vinajikusanya ala lisani, kwa ulimi. Fataqulu lilisan, mwambia ewe lisani, ittaqillaha fina, mche Allah fina, kwetu sisi. Sawa, viungo vinajikusanya vinawaambia ulimi, ittaqillaha fina, ewe ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah kwetu sisi. Kwa sababu gani? Idha istaqamta istaqamna, wewe ulimi, idha istaqamta istaqamna, ukinyooka ukiwa na msimamo, istaqamna, na sisi tutakuwa na msimamo. Wa idha nharafta au i'wajajta i'wajajna, na ukipinda na sisi tunafanya nini? Na sisi pia tunapinda. Kwa hiyo wa'lamu, tambueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameuzunguka moyo wako na wewe mwenyewe, anayajua yale ambayo unayafikiri na yale ambayo unayatenda. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kutambua moyo una thamani gani, aliwapa wasia masahaba, akampa wasia Aisha radhiallahu anha, akampa wasia Ibn Mas'ud, akampa wasia Ibn Abbas. Kwa riwaya tofauti akawa anawaambia ya kwamba wakati mtu ukiamka asubuhi na ukimaliza kuswali, usisahau kuomba dua ifuatayo.
Allahumma ya muqallibal qulub, ewe Allah mwenye kugeuza nyoyo. Ya muqalliba alqulub, ewe Allah mwenye kugeuza nyoyo. Thabbit qalbi ala dinika, uthibitishe moyo wangu na udumishe katika nini? Katika dini yako. Uthibitishe na udumishe moyo wangu katika dini yako. Na zaidi ya hapo, hadithi nyingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema maneno hayo, akawaambia masahaba ya kwamba inna quluba alibadi baina usbu'aini min asabi'i rrahman yuqallibuha kaifa yasha, hakika nyoyo za waja, hakika nyoyo za waja, baina usbu'aini, ziko katika vidole viwili, min asabi'i rrahman, katika vidole vya Allah, yuqallibuha kaifa yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anazigeuza nyoyo vile anavyotaka. Kwa hiyo kwa maana ya maneno haya, innaka la tadri madha taf'al ba'da al-yawm, wewe hujui ni yapi ambayo utayatenda baada al-yawm, baada ya leo. Tuishi katika hii dunia kama wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Ibn Umar radiyallahu anhuma, akimwambia ya ghulam ish fi dunya kaannaka gharib, ishi katika dunia kana kwamba wewe ni mgeni, au abir sabili, au mpita njia. Na akamwambia wa idha asbahta fala tantadhir almasa, fa idha asbahta, ukiamka asubuhi, fala tantadhir almasaa, usingoje jioni. Wa idha amsaita, na wakati jioni ikiingia, fala tantadhir sabah, usingoje nini? Usingoje asubuhi. Wa khudh min sihatika limaradika wa min hayatika limautika, na tumia nafasi yako ya afya ambayo uko nayo kwa wakati ambapo wewe ukiwa ni mgonjwa. Kuna wakati ukiwa ni mgonjwa, kuna mambo utatamani kuyatenda na itashindikana. Kwa hiyo khudh min sihatika, tumia wakati wako ambao ni wa afya, limaradhika, kwa sababu kuna muda utakuwa ni mgonjwa. Wa min hayatika, na tumia wakati ambako wewe ukiwa uko hai, limautika, kwa sababu kuna muda utakufa na itakuwa kuna mambo unatamani uyatende baada ya kufa, lakini nafasi hiyo utakuwa ufanye nini? Utakuwa huipati tena, utakuwa huipati tena. Wa ala hadha ikhwani al-a'izza, ndugu zangu katika iman, kuna baadhi ya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaficha kwetu ambayo sisi hatuyajui, na haya nyote nataraji mnayajua, ambayo zinaitwa mafatihul ghaib, Mafatihu al-ghaib ambazo la ya'lamuha illa Allah, wa indahu mafatihul ghaib, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye funguo za ghaib, funguo za mambo ambayo ni ya siri. Lakini hata ukiita siri bado unakuwa hujaipa tafsiri sahihi kama kuyaita ghaib, kwa sababu siri ndani ya Qur'ani imekuja na ghaibu pia ndani ya Qur'ani imefanya nini? Imekuja. Kwa hiyo tukitafsiri ghaibu kwa maana ya siri, je, siri utaitafsiri vipi? Unaona? Kwa hiyo tubakishe ghaibu kwamba ni yale ambayo anayajua, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ndiyo ambayo Allah ameyataja ndani ya Qur'an, akasema inna Allaha indahu ilmu saati wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yeye peke yake. Kuna vitu vinaitwa amarat, Amarat, kuna alamat. Mfano inna Allah indahu ilmu saa, Allah ndiye ambaye ana elimu ya kiyama. Lakini tukisema Allah ana ilmu ya kiyama haimaanishi kwamba yale ambayo yametajwa ndani ya hadith au yale ambayo yametajwa ndani ya Qur'an miongoni mwa alamatu saa ya kwamba labda mtu akiyajua anakuwa amejua ghaib. La, bado hakuna ambaye anakuwa anajua ghaib katika hayo, kwa sababu yako mengi ambayo yatakuwa yanahusiana na kiyama ambayo ni moja Ndani ya ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, hatutoyajua mpaka siku yakitokea. Wayunazzilu lghaith, na Allah ndiye ambaye anajua habari kuhusiana na mvua, habari kuhusiana na mvua. Wayunazzilu lghaith, Allah ndiye ambaye analeta mvua. Mvua itanyesha na bado tutajua kitu kinaitwa mawasim, tutajua misimu, tutajua almawasim alarbaa, misimu minne, tutajua arrabii, tutajua as-saif, tutajua ashita, tutajua alkharif. Lakini bado sasa hivi tunaingia katika msimu ambao ni ashita, msimu ambao ni wa masika. Lakini huu msimu hakuna ambaye anajua mvua itanyesha kiasi gani isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa utabiri wa hali ya hewa, wale wa weather forecast walianza kitambo kusema mvua itanyesha. Lakini nakumbuka habari walianza kwamba mvua itanyesha katika wiki ya kwanza ya mwezi wa nne. Wiki ya kwanza ya mwezi wa nne, kaja wiki mbili za mwanzo mwezi wa nne zikaisha. Kaja mvua itanyesha sana katika wiki mbili za mwisho mwezi wa nne. Mwezi wa nne ukafanya nini? Ukapita. Sasa tuko ndani ya mwezi wa tano, mvua ndio hiyo imeanza. Tarehe ngapi leo? Tarehe 5. Unaona? Kwa hiyo zile wiki zote ambazo walikuwa wanazizungumzia bado. Na hata wakisema na ikapatikana mvua kwamba imenyesha kulingana na vipimo ambavyo wamepitia, bado kile ambacho wamekijua hakihusiani na ilmu ya ghaib. Tunafahamiana? Hicho wanachokijua hakihusiani na ilmu ya ghaib, bali bado kinahusiana na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Wa ya'lamu ma fil arham. Wapime madaktari na wagundue kwamba huyu mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo ni mtoto wa kiume, lakini bado kuna vitu ambavyo vitabaki ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto ambaye anazaliwa akiwa ni zeruzeru, ukisema zeruzeru tunajua albino. Albino ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mtoto azaliwe ndipo atajulikana kwamba huyu ni albino. Hilo la kwanza. Silo tu peke yake, kuna watoto ambao wanazaliwa wakiwa ni vipofu. Taib, bado hiyo madaktari haiwahusu. Ni mtoto mpaka akija kuzaliwa ndipo madaktari watakuja kumpima wajue, huyu mtoto kaeni makini naye, inawezekana akifika miaka kadhaa atakuwa haoni tena. Tunafahamiana? Bado hiyo inakuwa haijulikani, inakuwa ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na silo tu, nitawapa mfano. Huu ni mfano tunawatolea sababu una haqaiq. Wakati mimi nilipozaliwa, naelezwa hayo maneno sawa, naelezwa wakati mimi nilipozaliwa, nilizaliwa macho yangu yakiwa ni mekundu kabisa, tunafahamiana. Na madaktari wakamwambia mama kwamba huyu mtoto wako inafaa afanye haraka kuvaa miwani. Fanya haraka kuvaa nini? Fanya haraka kuvaa miwani, kwa sababu yawezekana akifika kama miaka kama 10 akawa hawezi kufanya, hawezi kuona tena. Yaani hili ni jambo ambalo ni waqi, tukio ambalo limetokea kabisa kuhusu mimi. Na ni kweli nikawa ninakuwa na macho yanazidi yanazidi hivyo, yanaenda ya muda mwingine yanasafika, muda mwingine yarudi tena yanazidi. Lakini hakuna siku hata moja mimi nimetumia miwani kwa sababu ya macho. Hilo la kwanza. Zaidi ya hapo, hakuna siku nilihisi kwamba mbona naona kama sioni vizuri, bali kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo ninavyozidi kuona. Unaona, yani ninaona zaidi ya wale ambao macho yao hayako kama yangu, mimi ndio naona zaidi. Mpaka kuna muda huwa nawatania wanafunzi darasani, niko nafundisha, naambia niko darasani, naambia mimi ninamuona chungu chungu akiwa anatembea kwenye ukuta, yani sehemu ya distance kwa utani yani. Kwa sababu kuna muda mimi naweza nikawa naingia darasani, wanafunzi wakamwambia, ustadhi, macho yako unaumwa, wewe ni mgonjwa. Nikamwambia niko sawa. Unaona? Bali wengine wakasema mengine zaidi ya hayo. Mwambia ustadhi, wewe inawezekana kuna vitu unatumia. Tayeb, inawezekana wewe ustadhi wewe ushawaivuta kidogo. Mara nyingi yani wanafunzi wananiambia hivyo, lakini billahi alaikum, na Allah ndiye shahidi kwa hilo. Hii ni ujumbe ambao mama yangu ameambia wakati nazaliwa, mtoto mtafutie miwani haraka haraka, kwa sababu atakuwa na matatizo ya macho. Kwa hiyo matatizo ya macho ndo haya, lakini kuona alhamdulillah ndo kunazidi. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayapanga. Wa ya'lamu ma fil arham, Na Allah ndiye ambaye anajua kilichoko ndani ya nini? Kilichoko ndani ya tumbo. Zaidi ya hapo, acha wapime, itakuja kufikia labda watakuja kugundua ya kwamba huyu mtoto ambaye anakuja kuzaliwa atakuwa labda ni albino. Wataweza kugundua jambo hilo, au wagundue kwamba huyu mtoto ambaye atazaliwa atakuwa ni kiwete. Haya pia wamtabiri kwamba mtoto ambaye atazaliwa atakuwa ni mkora. Mtoto huyu atakuja kuzaliwa, huyu atakuwa mwizi mkubwa sana huyu. Haitowezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu bado kile ambacho hatujakijua bado kinabaki katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ambayo utakigundua bado hakihusu ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado kinakuwa kinahusu katika ilmu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi. Ikhwani al-a'izza, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, na nafsi haijui ni jambo gani ambalo taksibu ghada, ambalo italitenda kesho. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na nafsi haijui itakufa katika ardhi ipi. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha msingi ambacho inafaa tufanye, tuzidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe thabati katika dini, tushikamane na dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, na tusiondoke katika hii dunia illa wa nahnu muslimun, isipokuwa na sisi tuwe ni Waislamu. Na hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. As'alullaha an yumitana muslimin. Naam. Kwa hiyo hapa darasa letu linaishia hapa. Kama kuna mwenye swali kwa yale ambayo nimeyaeleza anaweza akauliza. Naam.
Hiyo hapo arham inaweza maanisha ikiwa bado ni kipande la damu, manake hawa wamengojea mpaka miezi 2 mtoto atokee, ndio anaweza jua, lakini inaweza maanisha pia Mwenyezi Mungu anamaanisha bado kipande la damu au kipande la nyama.
Jazakallahu khair. Yani wayalamu ma fil arham, wacha tu kwamba tu ni mtoto. Unajua sisi tukieleza ya'lamu ma fil arham watazungumzia masala ya mimba au ujauzito, lakini si hilo tu peke yake. Wacha nikupe mfano mwepesi tu uone ya'lamu ma fil arham. Arrahim ni kizazi, sawa? Kizazi huitwa kizazi baada ya kuwa na mimba? La. Umeona eh? Kwa hiyo inamaanisha Allah anajua kilichoko ndani ya kizazi, si lazima eti kuwe ni masala ya mimba peke yake, bali hicho kizazi chenyewe kikoje, kimebeba nini, sio mimba tu, kilichoko ndani ya kizazi. Suala la kuanzia kwa mwanamme mwenyewe. Je, mwanamme huyu katika yale ambayo ameyabeba kwenye mgongo wake, je, amebeba viumbe hai au ni viumbe ambavyo tayari vimeshakufa? Sawa? Je, manii ambayo yuko nayo yana uwezo wa kupachika mimba au hayawezi? Je, haya manii ambayo yuko nayo, mimba ambayo atapachika ni mapacha au si mapacha? Je, ni watoto wa kike au ni wa kiume? Je, ni wa kuishi au ni wa kufa? Kwa hiyo tukisema wayalamu ma fil arham, mimi hapa nimezungumza masala ya mimba na kilichoko ndani ya kwamba ni mtoto, lakini haihusu hilo peke yake, bali linahusu kizazi kwa ujumla. Hiki kizazi kimebeba nini? Je, ni kizazi ambacho kina uwezo wa kufanya kazi au hakiwezi kufanya kazi? Shanifahamu? Allah anasema katika surati Shura mwisho, shanifahamu, lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Allah subhanahu wa ta'ala akagawanya maisha yetu na vizazi vyetu katika makundi haya, makundi manne. Kundi la kwanza, yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au anakuchanganyia watoto wa kike na wa mwisho. Kundi la nne, wayajalu man yashau aqima. Kwa hiyo sasa haya makundi manne, na hakuna kundi jingine duniani, ndio hao peke yake. Sawa? Ni makundi hayo manne peke yake. Nani anayejua? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa hiyo hayo ndiyo maelezo ambayo yanahusiana wa ya'lam ma fil arham. Sio tu kama ulivyokuwa umehusisha kwamba labda ikiwa ndo mimba ndio tendo la ndoa limetokea na yale maji yakawa yameingia katika kizazi, labda mpaka baada ya muda wa siku 40. Sawa? La, siyo peke yake, bali hata kabla yake. Hata kabla yake. Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Katika surati At-Tariq, kabla ya khuliqa min ma'in dafiq, imesemaje? Falyanzuril insanu mimma khuliq. Sawa? Falyanzuril insanu mimma khuliq. Sasa aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinatupa nafasi ya kwenda kufanya research kuhusiana na yale maji ya uzima. Sawa? Tunaruhusiwa kwenda kufanya research kwa sababu Allah amesema hivyo. Mmenifahamu? Falyanzuril insanu mimma khuliq, aangalie mwanadamu ameumbwa kutokana na nini. Kwa hiyo endapo daktari ataenda kufanya research kuangalia yale maji ya mwanamume yakoje, shanifahamu, mayai ya mwanamke yakoje, haikatazwi katika sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah mwenyewe ndani ya Qur'ani ashasema hivyo, na Allah haja alisema hilo kwa msingi wa ijazi peke yake, kwamba labda wanadamu hawawezi. Huo ni uwezo Allah amewapa, ndio maana akawaambia waangalie. Ni kama Allah alivyosema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Kwa hiyo chochote ambacho tutakigundua kuhusiana na nini? Kuhusiana na ngamia, ngamia yuko hivi, ngamia ana tabia hivi, ngamia anakula hivi, ngamia anaishi hivi, ni sehemu katika mambo ambayo Allah ameturuhusu tuyajue. Shanifahamu? Afalam yandhuru ila samai kaifa banainaha wa zayyanaha. Endapo mwanadamu ameweza kusoma mambo ya anga, akajua angani kuna nini, kuna sayari ngapi, kuna sivi, vyote akavisoma na akavijua, si dhambi, bali Allah shasema afalam yandhuru ila samai. Kwa hiyo inafaa twende tuangalie na tuweze kujua. Tayib, shukran wa jazakallahu khaira. Taraji swali hilo ndo la mwisho. Kuna swali jingine? Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullah.